Ni asubuhi nyingine tena iliyokucha kwa uzuri kabisa, mpenzi mtazamaji, unaungana nami katika kipindi chako pendwa kabisa cha uchambuzi wa kurasa za magazeti. Dakika kadhaa tunakwenda kuangazia kile kilichoandikwa katika kurasa mbalimbali za magazeti ya ndani ya nchi ya Tanzania, lakini kubwa zaidi tunapepesa macho kwenye habari zote za kimichezo za ndani pamoja na nje ya nchi ya Tanzania. Lakini kubwa zaidi ni tetesi za usajili Ligi Kuu Tanzania Bara, NBC Premier League. Vilabu mbalimbali bado vinaendelea kuboresha vikosi vyao ili kwa kujiandaa na mashindano ya Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na mashindano ya kimataifa. Tumeshuhudia Dar es Salaam Young Africans wakifanya usajili mkubwa, Simba Sports Club vile vile, Azam FC, Geita Gold pamoja na vilabu vingine vinavyoingia kushiriki Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini kubwa zaidi imekuwa ni vita nzito baina ya Simba Sports Club dhidi ya mahasimu wao Dar es Salaam Young Africans, ambao wao wamekuwa wakigombeana wachezaji kwa mara nyingi sana, lakini tumeshuhudia mara hii Simba Sports Club ikihusishwa na Cesar Manzoki, lakini pia Dar es Salaam Young Africans baadaye ilionekana kama wanamtaka. Lakini je, Manzoki atakwenda wapi? Kwa undani wa habari hiyo, tafadhali ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa uchambuzi wa kurasa za magazeti. Ligi Kuu Tanzania Bara hivi sasa imesimama kupisha mashindano ya timu za taifa na itarejea rasmi panapo tarehe 6 mwezi wa 9 2022. Na bila kupoteza muda tuanze uchambuzi wetu kwa gazeti moja baada ya jingine, na mkononi mwangu nipo na gazeti la Zanzibar Leo, gazeti la michezo, ambao habari kubwa inasema kuwa katibu mkuu awapongeza wanamichezo wanahabari kuhamasisha sensa. Mandonga apata mnyonge wake, atumia sekunde 56 kushinda kwa KO. Ikumbukwe kulikuwa na tamasha la kuhamasisha sensa ambao wanamichezo pia waliweza kuhusika katika tamasha hilo. Mojawapo alikuwa ni Karim Mandonga, huyu ni bingwa wa boxing ambaye yeye aliweza kucheza mchezo huo na kushinda kwa KO mapema kabisa. Na ikumbukwe kuwa Mandonga amepoteza michezo miwili hapo nyuma, hivyo basi watu wengi walikuwa wakimjaji kama ni mtu wa kupoteza, lakini hapo juzi ameweza kushinda kwa KO kwenye shindano ambalo liliandaliwa kwa maalum kwa ajili ya kuhamasisha sensa. Na gazeti la Sport Extra habari kubwa inasema kuwa Nabi awabana Mayele Aziz Ki atumia siku 14 kutengeneza kikosi cha ushindi kafu, awatumia salamu Azam FC. Kufuru Simba Sports Club yampeleka Manzoki China kunolewa miezi mitatu, akirudi mtakoma. Ikumbuke kuwa hivi sasa kuna taarifa zinazosema kuwa Simba Sports Club wamekubali kutoa kile kiasi ambacho kilikuwa kinahitajika na Vipers ili kumpata striker. Hapa tunamzungumzia Cesar Manzoki, na rasmi inasemekana Cesar Manzoki ni mali ya Simba Sports Club na muda wowote atakwenda kutambulishwa katika jezi ya nyekundu na nyeupe ambayo inatumiwa na Simba Sports Club. Casemiro apewa jezi ya makombe Manchester United. Jana kulikuwa na mchezo baina ya Manchester United dhidi ya Liverpool, mchezo uliofanyika kwenye uwanja wa Manchester United. Tukashuhudia kiungo mpya kutokea Real Madrid, raia wa Brazil. Hapa tunamzungumzia Casemiro ambaye jana rasmi ameweza kutambulishwa katika klabu ya Manchester United. Kisa bao la mzungu, Simba yaionya Yanga, yaahidi kushusha vipigo hadi ubingwa. Kiungo mpya aigomea Simba Sports Club. Gazeti la wa Machinga habari kubwa inasema kuwa Azam FC yalazimishwa sare ya 1-1 na Geita Gold Chamazi. Huu ulikuwa ni mchezo wa mwisho kufunga duru ya mzunguko wa pili Ligi Kuu Tanzania Bara, Azam FC akimkaribisha Geita Gold, mchezo ambao wameweza kutoshana nguvu ya sare ya 1-1. Magoli ya Tips Evans kwa upande wa Azam FC na Adeyum Saleh kwa upande wa Geita Gold. Mandonga amkarisha mtu kwa KO Leaders Club. Mbappe Neymar wakalishwa chini kusuluhisha bifu lao baada ya mvutano wa muda mrefu baina ya Mbappe pamoja na Neymar. Hivi sasa inasemekana wamekalishwa chini. Ikumbukwe kuwa Mbappe alipewa majukumu mazito sana pale katika klabu ya PSG ambayo hivi sasa yalikuwa ni kama yanamuelemea mpaka kupelekea ugomvi baina ya wachezaji wenzake pamoja na yeye. Tumeshuhudia kulikuwa kuna ugomvi baina ya Mbappe pamoja na Neymar hadi kupelekea uwanjani wao kwa wao kwenye mana pasi, lakini hivi sasa inasemekana ugomvi huo umeweza Kuisha, kwani tumeshuhudia mchezo wa mwisho PSG akishinda ushindi wa goli 7-0, magoli wakihusika Mbappe, Neymar pamoja na Lionel Messi, wakati pasi nyingi zikipigwa na Lionel Messi kuwapatia Mbappe pamoja na Neymar. Kwa hiyo kupitia kitendo hicho watu moja kwa moja wakaunganisha doti na kusema kuwa huenda ugomvi wa Mbappe pamoja na Neymar umekwisha na hivi sasa kazi imehamia tu ni uwanjani. Gazeti la Mwanahabari upande wa michezo wanasema kuwa kocha Zoran nileteeni Manzoki, Nabi awaomba wachezaji wapewe ulinzi. Gazeti la Mwanaspoti habari kubwa inasema kuwa Aziz Ki nimewasikia, afunguka mazito, asema kazi aliyopewa Yanga msimu huu. Leo tulia nyumbani uhesabiwe. Leo ikumbukwe ni siku ya sensa ambayo Watanzania tunaambiwa tutulie nyumbani tuweze kuhesabiwa. Wakati habari nyingine ikisema kuwa Simba Sports Club Nigeria mpya Patamo, huyu ni nyota ambaye anahusishwa kujiunga na Simba Sports Club, ni kiungo mkabaji ambaye anakwenda kuchukua nafasi ya Victor Akpan, ni kiungo kutoka Nigeria ambaye Simba Sports Club walimsajili akitokea Coastal Union, lakini mwalimu amemkataa, amesema kwenye mfumo wake hawezi akafiti. Hivyo basi Simba Sports Club watafute kiungo mkabaji asilia ambaye atakwenda kuchukua nafasi yake. Nabi ataja pointi za Simba, mastaa wote warudi jimu. Wa Brazili wa Singida ni wa moto barai. Kumbuka kuwa mchezo wa hapo wajuzi ilikuwa ni baina ya Singida Big Stars dhidi ya Mbeya City, ambao Singida waliweza kushinda kwa magoli 2-1, magoli yakipigwa na wale wa Brazili. Tukishuhudia moja ya pasi bora kabisa kuwahi kutokea raundi hii ya pili ikipigwa na Peu da Cruz na moja kwa moja kuunganishwa na Gomez. Hapa ndo naambiwa kuwa Wabrazili wa Singida Big Stars ni moto baraa. Hayo ni machache katika mengi yaliyoandikwa katika kurasa mbalimbali za magazeti hii leo. Kwa undani wa habari hizo, tafadhali tafuta nakala halisi ya magazeti hayo. Niseme asante na nikutakie asubuhi njema.